Mchezo wa mapema kabisa ilikuwa ni majira saa 11 ambapo ilikuwa ni Equatorial Guinea pamoja na Guinea Bissau.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza jana imeshuhudiwa hat-trick ya kwanza ikifungwa kwenye michuano hiyo ambayo ilikuwa ni Emiliano Nsue ambaye ni mchezaji wa Equatorial Guinea, na Equatorial Guinea walishinda magoli 4-2. Hii Guinea Bissau mchezo wa kwanza walicheza na mwenyeji. Mwenyeji alishinda ambaye ni Ivory Coast. Siku ya kwanza kabisa ya pazia la ufunguzi ilikuwa ni Januari 13, siku ya Jumamosi. Na baada ya hapo jana tena kaingia uwanjani, imekuwa timu ya kwanza kutoka kwenye mashindano haya. Hapa sasa ndio Watanzania wanapokuja kusema kumbe sisi tuna afadhali.
Afadhali yani hatujawa wa kwanza kutoka.
Hatujawa kwanza kutoka. Yaani hata tukija kutoka kama raundi ya pili, na hapa kwenye hii raundi ya pili hapa ndio watakamatika wengi ambao wamekuja kushiriki.
Tunakuwa Watatoka wengi.
Hapa watakamatika wengi.
Mungu tusaidie.
Sema hatujaanza vizuri, kwa sasa tunaanza kuwa na imani. Kumbe tunaweza tukatoa sare kwa Zambia au kwa Kongo tusiwe vibaya. Au tunaweza tukashinda mchezo wote kati ya Kongo na Zambia tusiwe vibaya. Mtu amecheza mechi mbili amefungwa mechi zote. Na Emiliano Nsue amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye michuano hii kwa takriban michuano minne iliyopita. Mchezaji wa mwisho kufunga hat-trick ilikuwa ni 2008. Ndo alikuwa mchezaji wa mwisho kufunga hat-trick. Jana inaonekana hat-trick ya kwanza, lakini pia inakuwa ni mechi ya kwanza kwenye michuano hii ya AFCON kuwa na magoli mengi. Magoli 6 amefungwa kwenye mchezo mmoja siku ya jana. Mchezo wa pili ulikuwa ni Nigeria na Ivory Coast mwenyeji. Nigeria mchezo wa kwanza alitoa sare na Equatorial Guinea. Watu wakawa wanabeza kwamba kumbe Nigeria unga. Sasa jana Nigeria amekutana na mwenyeji na ameshinda.
Na walishangilia kweli kweli.
Kwa hiyo sasa kundi linakuwa gumu kwa sababu wa kwanza kwenye ile kundi ni Equatorial Guinea, wa pili anakuwa Nigeria mwenye pointi 4, wote wanakuwa na pointi 4. Wa tatu ni Ivory Coast na wa mwisho ni Guinea Bissau ambaye ameshaga mashindano. Na usiku kulikuwa kuna heavy weight match ambayo ilikuwa ni Ghana na Misri. Mchezo ulikuwa hatari sana.
Balaa.
Huo no sala wala nini yani.
Hajaonekana brother.
Sio mpata kijana yule Mohamed Kudus.
Ndio.
Na balaa sana. Wa West Ham aliyofunga Manchester.
We.
Watu wa Manchester wanamfahamu vizuri.